Lakini mimi nataka niwashukuru kwa sababu kura zenu na imani yenu na ushirika wenu na support yenu ndio ilitufanya tukafanya
Kazi nyingi katika taifa letu la Kenya. Tumejenga reli karibu kilomita 700. Tumetengeneza barabara karibu kilomita 10,000 Kenya, zikiwemo za hapa Uasin Gishu, karibu kilomita 400 ya barabara ya lami tumejenga Uasin Gishu hapa. Tumeunganisha stima watu milioni 8 Kenya, zikiwemo watu karibu 160,000 wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges katika taifa letu la Kenya karibu 160, zikiwemo 5 ya Uasin Gishu County. Tunaelewana? Hiyo kazi yote imefanyika kwa sababu ya ushirika wenu, urafiki wenu na maombi yenu. Mimi narudi nyumbani kuwaambia watu wa kaunti ya Uasin Gishu, asanteni sana jameni. Kongoi missing. Jambo la pili, mnajua ya kwamba tulikuwa na mpango ya Big Four kwa sababu ya ajira ya hawa vijana na kwa sababu ya mambo ya kilimo na kwa sababu ya mambo ya matibabu. Lakini mnajua hiyo mpango ya Big Four ilisambaratishwa na majamaa wa handshake, si ni kweli? Wakatuletea ukora, wakatupeleka BBI, wakatupeleka rege na wakaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini rege ilisimama, haikusimama? Si rege ilisimama? Si walikwama? Ndio wajue kuna Mungu mbinguni, wawache uganga. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaambie, kwa sababu tumepoteza karibu miaka 5, hatutaki tena kucheza karata ya pata potea. Ndio sababu hiyo tumetengeneza mpango maalum ambayo tumeweka katika manifesto yetu. Tumeunganisha Wakenya wote, wale wa Western tumesaidiwa na Musalia na Wetangula, wale wa Northeastern tumesaidiwa na Duale na wengine wengi, wale wa Coast tumesaidiwa na Amason Kingi, Mvurya, Aisha Jumwa na wengine wengi. Kule Kisii tumesaidiwa na kina Osoro na kina watu wengine wengi. Kule Mlimani wabunge zaidi ya 80% ya kule Mlimani wamesimama imara pamoja na sisi kama Kenya Kwanza. Tumekubaliana na tumekubaliana mpango. Mpango ni ya kwanza, tupunguze gharama ya maisha. Na tumesema hawa majamaa wa handshake walituweka hasara kubwa. Waliondoa subsidy ya fertilizer. Leo mbolea ile tulikuwa tunanunua shilingi 2,800 tumenunua mwaka huu karibu shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hiyo mbolea, mimi nataka nisimame hapa mbele yenu. Mnajua wakati nilikuwa waziri wa kilimo nilipunguza gharama ya mbolea kutoka 5,000 mpaka shilingi 2,500. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawatangazia hapa wakulima wa Uasin Gishu, niwaambie na watu wa Uasin Gishu, hiyo mambo ya mbolea hawa majamaa wa handshake waliharibu. Tutateremusha bei ya mbolea mpaka shilingi 2,500, ndio kila mkulima wa mahindi, wa ngano, wa mambo yale mazao mengine yote wapate nafasi ya kuongeza mapato yao, ili tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi na tuondoe umaskini huku mashinani. Watu wa Kesses, mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la pili, nyinyi vijana wa hapa Kesses, vijana muko? Vijana muko? Vijana wa Kesses, mbona sikii sauti yenu? Sikizeni, sikizeni marafiki zangu. Tulikuwa tumewapangia ajira ndani ya Big Four. Tulikuwa tumepanga housing, tulikuwa tumepanga mambo ya manufacturing ndani ya Big Four, lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakaharibu hiyo mpango yetu, wakasambaratisha mpango ya Big Four. Mimi nataka vijana mnisikize kwa makini. Tumepanga katika mpango wetu wa manifesto ya Kenya Kwanza, tumesema Tunaweka pesa bilioni 200 kila mwaka kupanga ajira ya hawa vijana. Vijana, mnanielewa? Tunapanga bilioni 200 kwa textile industry, leather industry, agro processing, value addition, manufacturing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, kila kijana apate ajira, ajisimamie, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Watu wa Kesses, mnanielewa jameni? Mnanielewa? Tumesema pia kazi ni kazi. Tutaweka heshima kwa biashara ya kila mtu. Wale mnafanya biashara hapa madukani, wale mnafanya biashara kule sokoni, wale mnafanya biashara ya bodaboda, tumesema tutaweka hazina maalum bilioni 50 ya kusaidia nyinyi muinue biashara yenu, pesa ambayo haitakuwa na interest na ambayo haitahitaji security. Bora uwe memba wa sacco ama uwe memba wa kikundi ama uwe memba wa cooperative, utapata hiyo pesa, utainua biashara yako, kwa sababu tunataka kufukuza umaskini kutoka mashinani katika ile mpango yetu ya bottom up. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kaokas biikab kokwoni? Kaokas biikab Kesses? Kaokas mpango nekitinye? Kakimwa kora kele chitugul, kemeche chitugul kwo hospitali akinya akikochi kerichek ak kwo gaa nemakitebe siling, amu kitinye bima nebo afya nebo biik tugul chebo Kenya, asikwoechin biik tugul amat koiwei chi kwo hospitali komengen kole bolipane nee. Makealdoi tuga, makealdoi koret, makealdoi tuguk kelipane sipitali. Sipitali kolipani bima nebo serikali yekibendi tai. Okas ole? Okas biikab Uasin Gishu? Unoto? Ochobotin anan mochobotin? Ara ii, kanyo gaa yu asom kurayat nebo UDA. Okaso. Okaso. Kiarat emet. Kiarat nimbo Kenya nin, totet nin, kot konama kole. Kasom akile ye alecho korotwon eb gaa. Orotwon eb gaa. Opanganwon eb gaa. Ochulwan eb gaa. Ole ne biikab Kesses? Ochule nebo gaa? Opangani nebo gaa? Orate nebo gaa? Olen cheute sana ale orate nebo gaa. Ongen ole nekiibu konyo gaa yu komosoru, aitu amaoteb. Unoto anan maunot? Nebo gaa yu, ngo boisionikab kijanaechu, ngo bandab tai nebo koroni, ngo barabarosiechu, maotebena cha tugul cha kikiyai, kiayai amu angen ale makat keyai gaa. Anan ne ole? Maunoto? Ko kameche asomok alechok ii, kwaeno ko a deputy president ii, ko ngotoeku president moeku chumbek? Kois. Koi, angalen kioro ale kiasom emet. Koker okwek kochoriren. Makialumde kabisa. Ngokere acheri ale miten no kokomwei. Matokokany kokalechi nyokeyai kapkirwok. Makolabat? Makolabat ng'ania? Olen koloboti buch? Kolabat amu ingen kole ng'wonen kerichek. Okase? Si mumesikia ile mtu ya kitendawili ametoroka debate? Kwa sababu yeye hana mpango, hana sera, hajui afanye nini. Na kwa sababu mimi niko na maswali mingi ya kitendawili. Kwanza nangoja yeye kesho. Mimi namngoja kesho. Na mimi namwomba na kitendawili, wacha kuhepa hepa. Wewe kuja kesho tukutane. Wewe uko na majibu mingi ya kujibu. Ulikuja ukasambaratisha serikali yetu. Ukaharibu bei ya unga. Ukaharibu bei ya mbolea. Wewe uko na maswali ya kujibu, wacha kutoroka. Ama namna gani? Maega batebe chepsokeiyondo nitoni? Ara ii, otinye chepsokeiyot age eng yu. Otinye chepsokeiyot age eng yu. Okaso, biikab Kesses. Okase, kang'ololwok kutit nebo gaa, kutit nebo chego. Ngwo chitab pilipili gaa. Okase? Okaso, amache okasa komie. Mamache otewer bororiet. Chito nekikikochi ng'echeret ak nyeit yun ip kole kial, kialenak siling ata? Amache atebenak biikab Kesses.
Kikialak siling ata? Kikialak? Kikialak? Oyas kotoyas chichono. Makimoche chito ne ngoit Nairobi kole mami chu. Chito nekawa ngomi Nairobi ipkochech bunyot, ipkochechin, ipkonamgei ak bunik kobarech ak yeit yu kole makicho kial. Kweli bororiet ngiro nekeole? Ameche ateb. Ameche ateb eng Kesses. Ameche ateb eng Kesses. Katebenak biikab Kesses ii. Otinye denitab chito pilipilik? Yochok? Ameche chito ngot koyochin chitab pilipilik itebena salipan. Okas oye kaikai. Mo okaso. Hapana, hapana. Makimoche bororienyo nebo Kalenjin ne mutai konamech takan nekakile kialei. Mi chi nekeale eng koroni? Oaldoi kapkirwok eng koroni? Kiale kirwoknotet eng koroni? Nyokany kochubech chito michingayat kotko mutai konamech in takanet nebo abusnatet amune? Hapana wezekana hiyo. Hapana wezekana. Okase mwoiwok. Okase biikab Kesses? Okase mwoiwok komie. Ak ang'ololi kutitab chego nebo gaa. Amu kikonyiti chang boisionik chekiayai eng koroni. Barabarosiek chekiatech eng Kalenjin ko nekit kilomita 1400. Lakini kiamwa ale kial Kalenjin. Kiokas ole kiamwa? Konyokany konyokomwoiwech chitab abusnatet kole kialech, kial ng'o? Amache chito nekial misira eng koroni komwoi kole kiale siling ata. Hapana wezekana hiyo. Chito nekokikonyit kikochi ng'echeret buch chito michingayat. Nyite nyokomach kotombirirech. Hapana wezekana. Okase biikab koroni? Oyas kotoyas chichono. Oye. Kakale kabisa meche nyamwoiwok nito ii. Yani nengemi Nairobi kelen acha macho kakile kiale. Mwoe chitab pilipilik eng ole kial. Kial ng'o chito michingayat ne bure kabisa. Akwende na akwende. Anan ne? Kakekoshine? Ameche atebenak biikab Kesses. Kakikoshine? Chito nekaterektagei ak maiyek koimen. Simutai nyokonetwech lagok ng'alekab abusnatetab maiyek. Hapana wezekana. Hapana wezekana. Hapana. Asomchini kurayat chichi. Julius ini. Okochineiwo kurayat Julius ini. Arap Ruto. Anan ne? Okochineiwo kurayat Arap Ruto ini. Ongen ole bichu chechang kobendi ngomi yo konam setani. Okere akot meiwo age nikinye kikikure Arap Mibei kotun kokwolilen kotinye kwochech musangok. Anan ne? Okere meiwo age nikokikure Kiprop Rono ko molingen kokeny koek. Ole kotar kasit nata? Kotar? Koborok? Okochini kurayat chito nebo UDA. Hebu nione kura ya UDA hapo, nione kura ya UDA. Harambee! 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 Mimi nataka niseme, kila kiongozi, hakuna uongozi inanunuliwa na pesa. Mtu asikuja hapa aringe ati amenunua watu. Umenunua watu na pesa ngapi? Na umenunua nini? Na uongozi ya nani inauzwa? Tunaelewana? So hiyo maneno tuwache madharau. Mtu asilete madharau hapa ati hawa watu hawana maana, ati wamewanunua. Kuna mtu hapa amenunuliwa? Kuna mtu hapa amenikesesa amenunuliwa? Mimi nataka kujua kama mko na deni ya mtu mseme mimi nitalipa. Otinye denitab chi eng koroni? Kakekoshine? Kakekoshine biikab Nandi Hills. Kakekoshine biikab Nandi Hills eng komasin, ako kakekoshine ak chebo Kesses. Ana ole ne Kesses? Kolecho ne nguno? Tos iman biikab Kesses, tos iman kawe arach Kenya nin anyit UDA. Mi biikab Mombasa UDA, mi chebo North Eastern UDA, mi chebo Nairobi, governor nebo Nairobi nekikwei, nekikure Sakaja, kobo UDA. Governor nebo Nakuru nekikure Susan Kihika nekikwei, kobo UDA.
Omach iman kabisa kekwei UDA eng yun sinyokwei mjingayat eng yu. Hapana. Hapana, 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 hapana. Hapana, hapana. Hapana. Kakekoshine? Oye biikab Kesses mo oye. Eh? Olondoi murenoni? Olondoi Arap Ruto ini? Ngaro kurayat saba Arap Ruto eng koroni. Ang koti moja ini. Olyochini chichi koti moja ini. Eh? Okaso. Mokanye koberbera chito eng yu kole independent, independent, independent ne. Ako kamwoiwok nebo gaa. Mo chesan onde karatek ng'alekab kandoinatet. Chito nobore ko chito ni kotinye koroito. Ongen. Maunoto? So okochi in kurayat in koti moja ini. Chito ne tangus ako chito ne kararan. Maunoto? Chito ne tangus ako chito ne kararan. Maunoto? Ako chito ne imuchi kokweri boisionik kot komutai kelande tugul. Kimeche chito ne irochi Uasin Gishu ini koba yeta agenge. Makimeche chito ne nyokopchee biik. Ne mutai komi totet no, komi totet nin, komi totet nin. Hapana. Kimeche chito ne nyokoroche biik koek agenge. Huyu kiongozi anaitwa Koti Moja. Huyu ndio ataunganisha watu wote wa Uasin Gishu. Hatutaki. Nyinyi mnajua hapa ni nyumbani. Na sitaki hapa nyumbani tuwe na matatizo. Tunataka kiongozi ambaye ataunganisha jamii zote za hapa Uasin Gishu na awaunganishe kwa umoja. Hatutaki viongozi ambao wanapiganisha watu na kugawanya watu. We do not want. Hiyo ni siasa tumekataa kama UDA, kama Kenya Kwanza, na dunia mzima ya Kenya wamekataa uongozi ambao unapiganisha wananchi na kuwagawanya wananchi wa Kenya. Watu wa Kesses, mtapigia kura Koti Moja huyu? Huyu bwana Koti Moja. Angara Mandago king'olole ara Mandago. Magabana niko lumdoi Uasin Gishu. Ko makoyo konyo Nairobi olin sayoktotin kolo kole kolenot kolenot. Anan ne? Koikoshine? Mi kurayatab in Mandago ini. Ang kurayat nebo Mama County. Eh? Kioker boriet noe chepyosoni eng radio ak TV. Kioro boriet noe chepyosoni ak bunik chun loen chun. Oye okochineiwo kurayat in chepyosoni. Amu ii, ae boriet nebo murenik mut chepyosoni. Ma chepyoso, lakini ae boriet eng olimbo Nairobi nebo murenik mut. Oye okochineiwo nitoni sike oi. Sinyokochikto bunik eng olin sikokonon nafas aboisiewok anan nee o biikab Kesses. Maunoto? Ara kakekoshine kolechon nee biikab Kesses? UDA, omi UDA anan omi guesswork? Omi UDA anan omi patapotea? Omi UDA? Ngiro eutis nebo UDA aro. Harambee! Harambee! Maotinye ng'al. Kano kityo no kale oye amache ait Kesses kabisa. Mamache situn ole in. Amu ingen ile tun onyolen in. Ango maimwaiwech Arap Ruto kilya. Ois. Ko kakale akoi nyatui. Sikoye merieng'et ko koye koye. Sikosich anan ne? Sasa tuko pamoja? Haya, wewe simama hapo. Ngiro in kabla ya huyu kijana. Wapi suti wewe, simama hapo dakika moja.
Hey, Kesses, Kesses, akwek chu, akweket, kakoit mwenyewe, nitoni, netui ni, nikikonaita, inendet neng'om, na bottom up, inendet ni, olechi eut kole, olechi eut kole, olechi eut kole. Your Excellency, amache amwaun ng'alek somok, Your Excellency. Netai, angen le iyeku president nebo mut nebo Kenya. Moi University ni, Your Excellency. Kikome Moi University. Kimeche kabisa ngot komi kiy neitaunen koroni, itaunen Moi University korok ketech asikosich boisionik bichu. Nebo oeng, amache amwaun Your Excellency, kwawendote eng Kesses ini. Amache asomok korok msamaha biikab Kesses. Amu ane nikiamutu bunyondoni nekikure Mishra. Chitab pilipilik anai ine. Unoto anan maunoto? Kokibendate akot Mandago.
Akot koti moja ngoroni. Mami sukul nekikotech chichoto. Tindo mokorek chekiipchin chito, kiibo chekit kwo sukul ak kikoito chepkondok kiwek sipkwam korotwek cho kekure akot kirwa ak coordinators. Amache amwoiwok akokas biikab Kesses. Ngale ongen lakwetab gaa. Mabo gaa yu inye, mabunu yu, makocham kolen bichu mawe sukul, kiobwa koret nyoro kasi nikiai, obwa nyoro kasi nikiai. Amache asomok okas. On kabisa chitab pilipili ngot komanyor akot kurayat agenge. Soso, ami gaa ako Julius ni ongelechinyu. Maana ni kiamuti kwendi town ako bakuleitanyu. Aneti boisiet ak kwamwochi Julius ni alechi ng'alekab bursary. Meyokte chi amekany kiyokun kartasisiek bo office. Inyone ground ole mi raia ak yai boisiet ground ole mi raia. Unoto ana unoto. Sukul kora ko unoto sukulit. Makisire proposal ak kiyokto kwo sukul. Wi sukul mwenyewe kotikele mache ketech yu, mache ketech yu, mache keyai ni, mache keyai nin. Unoto ana maunoto. Nebo somok, Your Excellency. Barabarani neb Kesses ni akoi Olesos akoi Cheptiret. Kingen kiyeiwech ole imuchi, lakini kipkotemel chepkondok koroi kinye kikilen Uhuru Ruto tano tena chepsoget kinyana nenye. Na ameche amwowok ongemuite kaong'et betusiek 10 kityach emoni. Unoto ana maunoto? O tayari? Obire sut? Obire sut? Kong'ete ng'weny, kong'ete MCA, Julius MCA, ang Julius ni mjumbe nenyo nebo Kesses, ang Mandago, senator nenyo nitoni, ang koti moja. Kibire tugul sut, oborwa kurayatab Kesses, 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 Kesses. Nataka niseme moja. Niliona watu wanasema ati William Ruto anataka kuiba kura. Maajabu ya Musa. Walituambia wako na deep state. Walituambia sijui wako na nini. Akina watu wale walikuwa wanaongea maneno mingi. Mimi mnajua sifichi. Nitawaambia nyinyi, nyinyi ndio mnataka kuiba kura, lakini haiwezekani. Mko na servers nne mmeweka, na nitasema next week penye hiyo masafa iko, na hiyo masafa zenu haitafanya. Wakenya wanaenda kupiga kura na William Ruto atawashinda na zaidi ya 65%. Kongoi ngobero Jehova, asante sana.
Wetu kwa mapenzi ya Mungu huyu Bwana Julius.
Biikab Kesses, chamgei. Chamgei biikab gaa. Otoche toek. Otoche toek. Bas netai, Your Excellency, karibu gaa. Kichomin kuikairo. Kisomin as yekinam serikalit kakomwaun Sudi nebo iman. Uchumi nebo Kesses ko Moi University. Kokotonui Moi University keng'ololi nguno. Mache kimong kiboitinik makingen kele bwone chun. Sinyekeite ine ketindoi chechang chetom kesir kasi. Nebo oeng, kingechop oret ko oret nekitakinyoru konimbo Lessos Imaki ak ng'elyep kitikin nekitawendi Cheptiret nekokokwaman. Kisome lami rani kong'ete Tulwet ak kwo akoi Kamoyo ak Ban Forest ak komanda Torokwo olin kikure Cherus sikimong'u chemung'arainik ak kobotikab piasik ak chebo Tania cheiboti tuguk cheibe akoi Tanzania. Nebo oeng, Kesses yu kimite yu ketindoi sipitalit nin ikere nekokotech county ak kesome yerok nyikekonok Sudi sikwibenwech sipitalit ni level 4 atya kesom itekwech MTC nenomegei ak Moi University eng yu sikinete lagok. Nebo somok, kingechop technical colleges eng Uasin Gishu ko kinyor sub-counties chun mutu, makinyor nebo Kesses. Kisomin Your Excellency kele tekwech Torokwo training college sikimong'u biikab Torokwo.
Utapanda? Nataka
Chamgei mising. Chamgei korok, chamgei. Wanasema chamgei, chamgei mising.
Eh? Yeah, one minute only. Wewe ndio wa mwisho.
Harambee! UDA! UDA! Hey bana, mimi naona mumeamua. Mumeamua? Mumeamua? Rais wa tano wa Kenya ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa wacha niwaeleze machache. Oi. DJ, DJ. Wacha niwaeleze machache. Mimi nimekuja hapa kujionea kama Uasin Gishu kuko vile Murang'a iko. Na vile nimeitwa hapa juu, nimeona ni kama niko Murang'a. Kwa sababu pia Murang'a na Nyeri na Kiambu, Tharaka Nithi, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, tumeamua kaunti zetu zote, rais ni William Samoei Ruto. Na sisi tunapea William Ruto kura yetu yote kama block. Hatubakisi hata moja nyuma, tunampea kama block. Sasa nyinyi watu wa Uasin Gishu, huyo William Ruto mnampea percent gani? Mnampea percent gani? Percent gani? 99 ama 100? 99 ama 100? Wacha nione 100% ya William Ruto, 100%. Jambo ya pili, si mliona juzi Rigathi Gachagua akiwa na Martha Karua? Mliona? Nyinyi mlionaje? Mlionaje? Martha Karua aligongwa, akafunzwa maneno na Rigathi Gachagua.
Walikuwa wametudanganya Martha Karua ati anaelewa maneno, ati yeye ananyorosha maneno. Wacha afike kwa debate. Kufika kwa debate, tukaona Kenya haielewi, tukaona katiba haielewi, tukaona bei ya mkate yeye mwenyewe, Martha Karua bei ya mkate, Kenya yenyewe, hata katiba yeye mwenyewe. Rigathi Gachagua alishinda. Sasa si mnajua chairman ya kuzimia ni Uhuru Kenyatta? Walikuwa wanatazama runinga wakiwa na mtu yake kitendawili, wakaona debate, wakawatch debate, wacha wakaanza kutetemeka. Pale Rigathi Gachagua aliongea state capture, Uhuru akasema zima hiyo kitu, na akapigia mkubwa ya Kenya Power akasema zima stima Kenya. Jamaa akasema haiwezekani. Sasa vile mliona Tiga, si mliona amesema haendi debate? Hata kama ni wewe, hebu angalia huyu mwanaume. Umemwangalia? Hata kama ni wewe Tiga, unaweza enda debate na huyu? Unajua wakienda debate pale kwa introduction, William Ruto aanze, "I am Dr. William Ruto." Mzee wa kitendawili anapotea. Kwa sababu hata makaratasi hana. Anaambiwa leta classmate moja ulisoma naye, hana. Anaambiwa leta sera, anaambiwa bottom up, anaambiwa maneno ya Kenya, hajui. Na ndio alikataa debate. Na mimi nataka akuja hiyo debate, atuulize hii na atuambie hii sarakasi yote ya vitendawili hii anasemea kwa rally, akuje ambie watu debate hiyo maneno inasema nini, si ndio? Lakini yangeenda debate kwa sababu haelewi maneno ya Kenya. Nikienda kumalizia, mimi nataka nionye yule jamaa anaitwa Kinoti, ati anajifanya ati anaenda ofisi ya deputy rais, na juzi ati anajifanya ati anataka kwenda kwa boma ati ya deputy rais William Ruto. Nataka niambie Kinoti, kama wewe ni mwanaume, hata sio sana, enda uguze gate ya William Ruto na utajua haujui. Atajua nini? Na niambie Kinoti na hawa watu yote, tafadhali muachane na IEBC. IEBC fanye kazi yake.
Kazi yake ni kuhesabu kura. Na nyinyi kama hamuna sera na munaona hakuna kura, msipiganishe Wakenya kwa maneno duni. As the Hustler Nation, we are interested in a peaceful Kenya. We are interested in peaceful elections. And we are not going to be provoked into violence. Sisi tunapenda Kenya, tunataka watu wapige kura, na mwenye kushinda William Ruto aende State House, na mwenye kushindwa aende Bondo. Aende Bondo. Aende Bondo. Niwaeleze vile tumejipanga. Kabla nifike hapo, Mheshimiwa Deputy Rais, uniruhusu. Mimi nataka tusikizane. Kwanza tuweke hii kitu chini kidogo tu. Mimi weka huru baro chini, nimeiona. Wacha tusikizane dakika moja. Uasin Gishu oye. Hata hii sitaongea kwa sauti kubwa. Si tunasikizana? Mnajua kwetu ni Murang'a. Si mliona Uhuru Kenyatta alituma askari 300 wanishike kwa sababu ya William Ruto, na nikabaki hapo. Wakawekelea Rigathi Gachagua makesi na hakung'atuka. Wametutesa, wametupiga, wametushika. Tumekoma na William Ruto. Si mnaona bunge walikuwa wanataka kuleta impeachment ya William Ruto, wakajua majeshi wako haitapita. Lakini sasa iko mchezo kidogo. Mimi ningetaka tusikizane. Ati tukiwa bunge iko mzee anakuja hapo. Ati sijui anajiita nani hapo. Si mnajua yeye? Ati anakuja anasema, kwanza anajipigaga kifua. Si mnajua ile lugha anaongea hata huelewi ni gani. Ati anasema ati Kesses, ati hata William wakienda, mimi nimenunua hawa watu yote. Wacha niwaulize nyinyi watu wa Kesses, iko soko ya watu hapa? Iko soko ya watu Kesses? Huyo mtu amewanunua? Hata kama amewanunua, tafadhali, afadhali tuchange, turudishie yeye pesa yake, akwende akiendanga. Mtachagua huyu CPA Julius Ruto akuwe mbunge wa Kesses? Hebu nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Na hii koti moja, koti moja ndiye gavana yetu. Si huyu koti moja ni bottom up. Na yeye kabisa ni mtu wa kutoka chini kwenda juu. Si Madago watakuwa senator wetu. Hapo kuna maneno ya kuongea. Wacha nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto, kura ya William Ruto.
Haya, haya, Kesses oye! Kesses oye! Uasin Gishu oye! Mko salama? Wacheni kusukumana hapo. Mko salama? Tusalimiane namna hiyo. Kesses, Kesses. Mambo yangu hapa ni machache sana. Tulikuwa hapa hivi majuzi. Mimi nimekuja hapa kusema asanteni sana watu wa Kesses kwa kusimama na Hustler Nation 100%. Ya pili, mimi nataka kutangazia Wakenya wote kwamba hapa Uasin Gishu ni ngome ya Hustler Nation. Number 2, hapa Uasin Gishu ni ngome na ni Kenya ndogo. Ukiona Uasin Gishu hapa, Wakenya wote wanaishi pamoja kwa umoja, kwa upendo na kwa amani, na wanatafuta kutengeneza maisha yao ya baadaye. Sisi tuko Kenya Kwanza kwa sababu tunajua sisi ni wakulima na tunajua kwamba William Ruto ako na tajriba na uwezo ya kusaidia wakulima watoke chini wakuje juu. Sisi ni wanabiashara na ile sera ya Kenya Kwanza inazingatia kuinua mwananchi wa kawaida. Sisi ni Wakenya na tunatarajia tupate universal health care kuhakikisha hatutalipa tena mambo ya afya wakati William Ruto atakuwa ofisi na Kenya Kwanza. Tunajua, tunamwambia Rais Uhuru, sisi ni wale tulikupigia kura. Sisi ndio sasa wale tutapigia William Ruto kura. Tunaomba Uhuru Kenyatta kitu moja. Tunajua kwa ile Jubilee ya zamani kura moja tumepoteza peke yake ni ya Uhuru Kenyatta. Hata ya Margaret Kenyatta iko na sisi. Shida yenye tunataka kumwambia Rais Uhuru, Kama umeona project yako haiwezi fika mahali, usijaribu kufanya kazi ya kupiganisha Wakenya. Kumbuka penye Wakenya walitoka. Wakenya waliamua kwa kauli moja, siasa haitawatenganisha tena. Usijaribu kuprovoke Wakenya, kuprovoke emotions kwa kujaribu kuingia maofisi fulani, kwa kujaribu kupiga IEBC na kujaribu kuangamiza mambo ya uchaguzi. Wewe tulikusaidia mara nne. Wewe ondoka, enda nyumbani polepole, enda retire. Hakuna mtu atafuata wewe pale. Sisi tuko na shughuli ya kuchunga na kujenga Kenya. Tuko pamoja wa Kenya. Na wanyinyi watu wa Uasin Gishu, and I want to speak in English for your MP to understand. Mheshimiwa Mishra aweze aelewe namna hii. Ile madharau ameonyesha William Ruto, ile madharau na matusi. Na mimi I want to say this kwa sababu namwambia Mishra asikie, sijui kama anaelewa Kiswahili, lakini pengine wenye wanampelekea wamwambie. Ile maneno anakaa kwa bunge hapo, anazunguka kwa meza ya bunge, anasema ako na pesa ya kutosha ya kununua watu wa Uasin Gishu. Anazunguka kwa meza hapo ati atawapatia vijana wa Uasin Gishu pombe ya kutosha, ati siku kabla ya kupiga kura atawalewesha watu wa Uasin Gishu. I want to tell Mishra this way. Mswahili alisema mjinga akierevuka mwerevu yuko wapi? Mashakani. Watu wa Uasin Gishu kwa kauli moja, mtapigia kura Mheshimiwa MP wenu Ruto. Mtapigia huyu Ruto. Kwani nyinyi mmekuwa siku gani? Mmekuwa siku gani kuku na chips ati mnanunuliwa, ati mko mfuko ya mtu? Mko mfuko ya mwenyewe? Mtachagua kiongozi wenu. I want to say this. Kingemi ak Mishra activity eng Nairobi. Koki Mishra kwa kenge ne mwae kole kimache kebar William Ruto. Kimache kebaru kehakikishan kele mamite kura. Akimwa Mishra kilecho, akimwa wane, akamwochi wabunge chechang. Kole kihakikishani kole aboto deep state, kole inendet komi deep state ak system. Kole kihakikishani kele William Ruto komami debe eng tarehe 9 mwezi wa 8. William Ruto komi debe anan mami? Tarehe 9 mwezi wa 8, ile gift mtampatia Bwana Mheshimiwa Mishra ndio ashughulikie mwili yake na afya yake, ni kumpeleka aende wapi? Nyumbani. Aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Koti moja tutampigia kura, akuwe gavana wa hapa. Mandago tutamleta Senate, ndio akuwe mono yangu nimweleze huko, na MCA wa hapa na mwalimu wangu Sholei, mtampigia kura. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, gavana wetu bwana Koti Moja, wapi nduru ya Koti Moja?
Kongoi mising biikab Kesses, wamune? Kale wamune? Bas, ma boyoni, ongen boyondoni eku president nebo Kenya. Ameche ahakikishan boyondoni kura Arap Ruto alechi aribe emoni baba, aribe emoni konyol. Atuitosi tugul choronokuk chobo Western akot Mudavadi atinye biikwak eng yu. Choronokuk chumbo akot Duale atinye biikwak eng yu. Choronokuk chumbo akot Rigathi atinye biikwak. Yeah. Kawano sautit.
Wewe wapi mtu ya kupanga hii maneno?
Nani anasema? Haya. Uneyo. Okase kituitosi koroni kole ama kole nding kot komatwaegei chi. Namba 2. Mokase? Uneyo. Ah, ngang'alal tu kokase. Bas. Yo. Ameche ale Your Excellency. Makiku mengewech koroni amiten kalen ingen. Yainame Kenya nebo national umi kole akenge aumi ole bunu cho kele independent komi arap mami. Kale makiibu anendet chemareret konyo koreni. County ini ko county number 1 nebo deputy president mutai kakoek president.
Toekyik tugul ketoche koroni, choronokchik tugul kobwone koroni. Ameche iwe irib nin mi arap biik koroni komwaun angele ingen ile abune kole belitu ko full scope. Mami, mabune koroni. Harambee! So kisapoteni Uasin Gishu tugul kengen kele 100% kikochini deputy president koek president nebo Kenya. Boyondoni kile Arap Bitok profesa ini kokikatkei kokimi tuwai pamoja, kimi keyoe kazi pamoja. Kongoi mising. Thank you very much.
Aya. Aya, Kesses harambee. Harambee. UDA kimi agenge oker aibu nekondaech imano. Kot konyo kochamech chito nekekuren Ndindi Nyoro kele akile otinye ng'wel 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 ngoroni. Kateb ale ii kokas Mishra kole nyone Arap Ruto koroni akile keket tuga. Kokikondoi kokitunok. Koitunok Mishra ngoroni. Kateb ale ii ting ting chekikochin kijanaek komeche ngoroni. Omeche okere kandoinatetab koroni chito nenyokonakei maiyek sikobet iyotet. Oyoni harambee. Harambee. Okaso. Kaokas chuto chu kolen katepto ano sikerib Arap Ruto ngolin otinye ng'alek eng gaa. Omeche tun kelen keit koyoto kechomech. Omeche okwei chito nemawendi ko netebe sang ngomeche kwo olin mpaka olin kipcheitoi tuguk ipkolen kanyoe. Omeche ng'alechata. Oyoni harambee. Oborchi Arap Ruto ole obire UDA suit. Nebo let, Your Excellency, kikome koroni. Kesses ini? Oh, makocho kabisa. Moi University nikinye matakende rabisiekab serikali kikome. Akimwoitoen barabaresiek iba. Kingwo Mishra kwa maiyek ak chepsokeinik ilen kitokwoni. Kaikai akisomin kelechin inde priority Kesses ini asikochakta boisionik. Biikab Kesses kimi kibagenge. Kimi kibagenge. Makaokas ole ane nepkiyoktoi. Akiteshi kora ile sikonok kibunguokab sito. Sa kongoi.
Tuko na bana Cherargei, ngojea. Tuko na Songok MCA, asomchini kurayat chito nekile Songok MCA nebo Tulwet. Haya, asomchini kurayat chito nekile Gilbert Tenai, chito nebo Cheptiret, ngiro Tenai nebo Cheptiret, kongoi. Haya, kitinye Amos Kiptanui nebo Racecourse. Wapi Amos huyo Kiptanui? Very good. Haya, tuko na Arap Yego nebo Torokwa, ngiro Arap Yego? Ngiro kurayat nebo Arap Yego? Very good. Hapa tuko na mama wetu anaitwa Ketu Waruguru kutoka kule Laikipia. Kitinye mjumbe nenyo Mrs. Chenei nebo olimbo Turbo. Oroboki chepyosono. Very good. Tuko na MP wetu DK kutoka kule Soi ambaye alikuwa speaker wetu. Pigeni makofi. Tuko na mjumbe wetu wa kutoka wapi? Tuko na Didmus Barasa, mbunge wetu wa kutoka kule Kimilili. Tuko na mama wetu Sholei. Wapi mama Sholei? Patia Didmus 1 minute. Sema tu jambo. Haya, ngojea.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuwakumbusha kitu kimoja. Zamani kuna mtu alikuja hapa Eldoret, alikuwa na mwili kama hii yangu na shilingi 50. Akafanya biashara, akakuwa na pesa mingi, tumbo ikakuwa kubwa kama majani chai kwa gunia ikining'inia kwa lori. Akaanza kutuonesha madharau. Mahali amefikia ni kama mtu akuje kwa boma yako, hata agongi gate, anapiga teke, anaingia na baiskeli. Badala aweke baiskeli kwa mti, anaweka kwa ukuta.
Alafu anapiga mlango hata asemi hodi, anaingia. Saa ile umetoa miwani uangalie huyu muungwana ako na maneno gani, unaona anaingia, anaweka mama mkono kwa kichwa. Saa hiyo ukiendelea kuangalia, unaona inaendelea, inaenda kwa sindilia. Hata kama ulitoka hospitali jana, hawezi ukakubali madharau hiyo. Huyo mtu wa tumbo kubwa atembeze kiatu asitembeze? Aende Punjabu asiende Punjabu? Nione wale kusema ule mtu aende, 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 aende. Asanteni sana.
Asante watu wa Kesses, harambee! UDA, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Mi nataka kusema tu jambo moja. Big up Kesses, Kaigai, William Ruto ko chi nikiheshimoni in Kenya mzima, ametambulika dunia mzima. Matkoik akwek biikab Kesses chikatemenak otambuan kiongozi wetu shupavu nyikowale Kenya. Kaikai biikab Kesses, orib Arap Ruto, obirchi kura akobirchi biik tugul. Angamwa akobirchi biik ya jeshi yake yote ya UDA. Lakini amache amwa agenge Kiingereza kokas. Dr. Mishra, wewe nakupatia notice, utatoka Kesses. Wacha nikuambie my friend, utatoka Kesses. You have decided that your business interest is bigger than community interest. I'm putting you on notice. Even that name that we gave you, called Kiprop Chelule, we are taking it back. We are taking it back. Hiyo jina tumerudisha, tumerudisha kweli. Kakeib kainenyo, akameche asom boisiekab Kapchepkendi. Atkukiaomutu akoi konyo oling'wong olechi kakewekten iwe sang. Meba Kapchepkendi betut age. Kongoi missing, Mungu awabariki.
Tinye chito nekikure Arap Bitok, ameche alechi kongoi Arap Bitok amu chito ne mungwana. Kikasait Arap Bitok ino, ako ii Arap Bitok mayatai. Waiso. Maunoto mayatai eng chichi. Mi ng'ala tai yo. Maunoto kitinye chito, kimeche chito ne mungwana neuni. Ne mutai ngeba kot kole ngatyech let sikosir chorwenyu anan tupchenyu. Maunoto ak bichu tugul kitinye kora speaker. Kitinye kora speaker eng yun. Kongoi bwana speaker amu kiiyan iungan mkono tupcheng'ung Arap Ruto ini. Ng'alek cho sikibitun seret yornyo malo tai. Maunoto ak bicho tugul ak ketinye Cherargei eng yo mjumbe nenyo nebo Senate nebo olimbo Nandi. Ara ii biikab Kesses, kasom akuni kikibir kurayat ain 2017, kebir kurayat 86%, kobetyo 14%. 14% konekit kurainik 100,000. Ameche asomok le ye ongen ole kurayat kelen 50 plus 50 plus